Na mtazamaji, hivi sasa vita vikali eneo la Mlima Kenya kati ya mbunge wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro dhidi ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, kwani hivi sasa imani ya idadi kubwa ya wakazi wa eneo la Mlima Kenya ikihamia kutoka kwa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah kwake Mheshimiwa Ndindi Nyoro, hasa kutokana na maamuzi ambayo Mheshimiwa Ndindi Nyoro aliweza kuyafanya dhidi ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kubanduliwa afisini, kwani Mheshimiwa Ndindi Nyoro hakuweza kuhudhuria kikao hicho. Na pia mtazamaji, kwanza kabisa ningependa ni kushukuru wewe ambaye umeweza kusubscribe katika channel hii. Endapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, itakuwa vema endapo utaweza kusubscribe. Naam mtazamaji, hivi sasa ni vita vikali kati ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah naye Mheshimiwa Ndindi Nyoro, kwani hapo mbeleni iliweza kuonekana wazi kwamba Mheshimiwa Ndindi Nyoro angeweza kumrithi Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua katika siasa za eneo la Mlima Kenya, kwani aliweza kuwa na ukaribu mwema kati yake pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila Ndindi Nyoro ameweza kuahidi kupambana na wabunge wasaliti kutoka eneo la Mlima Kenya ambao waliweza kukubali Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kuondolewa afisini, kwani ni kinyume kabisa na makubaliano ambayo Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua walioweza kuyafanya kwa wakazi wa eneo la Mlima Kenya. Hivyo basi, endapo Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ataweza rasmi kufanikiwa kuondolewa afisini, basi usaliti mkubwa utakuwa umeweza kufanywa na serikali Kenya Kwanza inayozidi kuongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto huko eneo la Mlima Kenya. Hivyo basi, baada ya hilo, Mheshimiwa Ndindi Nyoro ameweza kuahidi kulipiza, huku Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akiwa miongoni mwa wabunge wasaliti kutoka eneo la Mlima Kenya. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi kwa kauli hii ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro kwa msimamo wake ya kwamba sio vyema kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kuondolewa afisini, sawia na Mheshimiwa Babu Owino ambaye ni mbunge wa Embakasi Mashariki ambaye hakuweza kuwepo katika kikao cha siku ya jana, yeye na Mheshimiwa Ndindi Nyoro.